Kwa majina naitwa Wilfred Kilonzo, ni afisa utalii kutoka pori la akiba Mkungunero. Niko hapa kumwakilisha kamanda wa uhifadhi kutoka pori la akiba Mkungunero. Kipekee kabisa kwanza nitoe shukrani za kipekee kwanza kwa kututambua na sisi mkatualika katika hadhara hii pamoja na tukio hili. Kimsingi labda naomba nichukue nafasi, lakini naomba niongee kwa kifupi sana. Kwa maana tu najua kuna ile siku ambayo tutapata semina kuelezea, lakini TAWA ni kati ya taasisi nne zinazotoka katika Wizara ya Maliasili na Utalii, ambapo kuna TANAPA, kuna Ngorongoro, kuna TFS na kuna TAWA. Kwa hiyo sasa TAWA inasimamia mapori ya akiba, ambayo miongoni mwa mapori ya akiba hayo Mkungunero iko ndani yake. Na katika haya mapori ya akiba kwa mkoa wa Dodoma yako mawili tu, lipo la Swaga Swaga pamoja na la Mkungunero. Kwa hiyo na Mkungunero inapatikana Kondoa. Kwa hiyo kipekee pia tuone hii ni fursa kwa mkoa mzima wa Dodoma kuna mapori mawili na pori moja hapo liko katika wilaya ya Kondoa. Kwa hiyo huu ni upekee kabisa, na wakati fulani nilikuwa nasikia katibu ukiongea hapo, tunatakiwa kujivunia kwanza kwa uwepo wa pori la akiba Mkungunero. Na labda tu nianze moja kwa moja, Mkungunero tumekuwa tukipitia changamoto nyingi sana za kiuhifadhi toka ilipoanzishwa mwaka 96, kwa maana ya kufanya uhifadhi sasa uwepo, kwa sababu ili ufanye utalii na maendeleo ni lazima uhifadhi. Ila kwa sasa tu nichukue fursa hii kuwaambia wananchi na jukwaa hili kwamba uhifadhi kwa sasa umeboreka kwa asilimia zaidi ya 95, na imepelekea sasa kuwafanya wadau mbalimbali kuwa na interest kuwekeza katika pori la akiba Mkungunero. Sasa tutakapokuwa sasa na uhifadhi, ndipo hapo tutakapokuwa sasa na wadau ambao watawekeza hapo, hizo asilimia 25 ambazo tulikuwa tunazizungumza na mapato ambayo kimsingi tulikuwa nayo kuanzia 2008 mpaka 2018, ila yalisimama baada ya kuwa na changamoto za kiuhifadhi. Lakini kwa sasa tutarudi tena na tuna hakika kabisa kuanzia mwakani tuna mwekezaji ambaye ameshaonyesha nia zaidi ya asilimia 95 atakuja kuwekeza. Kwa hizo asilimia 25 ambazo tulikuwa tunazipata tutakuwa nazo. Sasa hayo ni mapato kiujumla ambayo ya kitaifa, ambayo kwenye vitalu vya uwindaji kuna asilimia 25 ya mapato yote yanarudi katika halmashauri husika. Ndio ambapo tunakuja sasa watu wanapata barabara, hospitali na dawa na kuendelea. Lakini pia vile vile kuna fursa ambazo zinapatikana sasa na watu ambao wanawekeza. Kutakuwa na fursa za watu ambazo kama kutakuwa na kusafirisha watalii kupeleka ndani ya hifadhi, kutakuwa na fursa ambazo za watu ambazo hizo sasa zinatuguza moja kwa moja kama wananchi. Tumeanza kupokea sasa hivi magroup tofauti tofauti ambayo yanaingia pori la akiba Mkungunero. Tarehe 14 tulikuwa na grupu ambayo ilikuwa na watu wa Kondoa hapa. Kunapokuwa na utalii, kuna watu wa vinywaji watauza, kuna watu wa chakula watauza, kuna watu wenye magari watafanya biashara. Na tarehe 20 pia tulikuwa na grupu ambayo ilitoka Dodoma ambayo ilikuwa na watu 30 ambao walikuja Kondoa hapa, wakanunua vyakula vya Kondoa, wakanunua maji ya Kondoa na wakanunua mafuta ya watu wa Kondoa. Kwa hizo zote ni fursa ambazo uwepo wa Mkungunero unasababisha kupatikana hizo fursa. Na tumeanza pia kwa kujitangaza. Tarehe 26 tulikuwa na utalii festival ambayo tulifanya mkoani Dodoma, Nyerere Square, ambayo ilikuwa chini ya mkuu wa mkoa, ambayo na yenyewe imefungua fursa nyingi sana, ambapo kumekuwa na watu wengi sana ambao wanataka kwenda. Kwa hiyo sasa ilivyotokea sasa na hii ya Kondoa Inspiration na kutakuwa na jukwaa hili, Charity Begins at Home. Kwa hiyo sisi kama Mkungunero tuko na nyinyi asilimia 100. Tunataka tuitoe Mkungunero kwa dhana tofauti ambayo ilikuwa inachukuliwa na wananchi kwamba uhifadhi ni suguana suguana tu, migogoro ya ardhi, tunapambana na wafugaji. Hapana, yale yote ni katika kutengeneza mazingira bora ya mwekezaji aje. Mwekezaji akija sasa tutafungua fursa. Tunayaona kule Arusha, tunayaona Iringa, tunayaona Mikumi, tunataka yawepo Kondoa. Vijana waweze kuuza hizi culture, vijana waweze kutengeneza batiki, soko lipo na Mkungunero iko vizuri. Kwa hiyo sasa kwa nafasi hii na tukipata nafasi nyingine tutaelezana vizuri zaidi Mkungunero ina faida gani za kiuchumi, za kijamii, lakini tuko pamoja na nyie katika kila jambo. Tumeamua kutoka tuilete kwa wananchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kondoa Inspiration Awards 2022 2023. Jipimie saizi ya kupambana.